Na wakati huo kinara wa ODM Raila Odinga ameshutumu uamuzi wa jaji wa Mahakama Kuu Mugure Thande wa kutaka kamati ya kubuni upya tume ya uchaguzi IEBC kuendeleza shughuli zake.
Raila akisema kwamba kamati hii ilivunjwa na bunge pale yeye na Rais William Ruto walipoafikiana kubuni kamati ya maridhiano.
Odinga akisema tume ya IEBC itabuniwa tu kupitia ushirikiano baina ya chama tawala na upinzani, kama Chemutai Goin anavyotuarifu.
Alipozindua rasmi shughuli ya usajili wa wanachama wapya wa ODM kaunti ya Nairobi, Raila Odinga alichukua fursa hiyo kuzungumzia suala linalokuna vichwa vya wataalamu wa katiba kuhusu hatma ya tume ya uchaguzi IEBC ambayo sasa imesalia kuwa gofu baada ya makamishna wote kuondoka afisini. Odinga akipuuza agizo la jaji wa mahakama kuu aliyetaka kamati iliyokuwa imebuniwa kuendeleza shughuli zake.
Juzi mahakama moja anasema ati ile kamati ya mbele huko ya kuteua wale wanachama wa IEBC ataendelea kufanya kazi yake. Nasema hiyo ni upuzi, ni upuzi. Ile kamati haiwezi kufanya kazi, manake ilikuwa tayari imevunjwa na bunge.
Odinga akisema ni sharti upinzani ushirikishwe katika shughuli ya kubuniwa upya kwa kamati hiyo.
Nakubaliana ya kwamba mambo ya kuunda upya ya tume ya uchaguzi mpaka tushirikishwe, mpaka tukubaliane na majina yote.
Odinga ambaye aliendesha shughuli ya usajili wa wanachama wapya alimpokea Janet Ouko aliyekuwa mshiriki wa chama cha Jubilee.
Any freedom that this country is enjoying now is courtesy of you, courtesy of the ODM party members. Mjipigie makofi. Na ndio nikasema nataka kujiunga na nyinyi. Umesikia ile maneno wanasema ya mambo ya education? Si mnanielewa? Watajua hawajui.
Tunataka vijana na kina mama waingie ndani ya chama. Wale mko pale ndani, msizuie watu wengine kuingia ndani ya chama. Manake watu wakiingia ndani ya chama ni chama inakuwa na nguvu zaidi. Niliambia watu wengine ya kwamba chama ni kama mto. Tunataka maji mpya yaingie ndani.
Kwa hivyo hii exercise mwichukue ni kitu ambayo tunataka mchukue serious, ili wananchi wetu hao wanachama waone ya kwamba sisi kama ODM tuna na nguvu ya kuunda serikali 2027.
Viongozi hao wakitarajiwa kuendeleza shughuli hiyo ya usajili kabla ya chama cha ODM kufanya uchaguzi mwezi Aprili mwaka huu. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.